إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله صلى الله عليه وعلى آله وصحبه وسلم. أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. أعاذني الله وإياكم من النار. قال الله سبحانه وتعالى: يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. وقال سبحانه: يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. وقال سبحانه: يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. اللهم اجعلنا من الفائزين. أما بعد، فيا إخوان في التوحيد والعقيدة، يقول الله سبحانه وتعالى: ومن يتق الله يجعل له مخرجا ويرزقه من حيث لا يحتسب. Baada ya kumhimidi Allah subhanahu wa ta'ala na kumsalia na kumtakia rehma Bwana Mtume sallallahu alayhi wasallam, la kwanza naihusia nafsi yangu na kukuhusieni juu ya kumcha Allah tabaraka wa taala. Na la pili, leo hii biidhnillah, katika sehemu kama hii tutazungumzia juu ya masala muhimu mno ambayo kwamba anahitaji Muislamu kila wakati. Anahitaji masala haya au jambo hili mwanamume au mwanamke, mkubwa na mdogo, sote kwa ujumla, bali hata hayawani wanahitaji jambo hili. Nayo ni masala ya mja kurudi kwa Mola wake. Ibadallah, sote tunamhitaji Allah subhanahu wa ta'ala. Walidhalik qala an-nabiy sallallahu alayhi wasallam li Muadh, ya ghulam, ewe kijana, ihfadhillaha yahfadhuk, mhifadhi Allah subhanahu wa ta'ala, naye atakuwa ni mwenye kukuhifadhi. Mkumbuke Allah subhanahu wa ta'ala kila wakati. Rudi kwa Allah tabaraka wa ta'ala wakati wa furaha, wakati wa huzuni, wakati mambo yako kawaida, wakati mambo yamekazana au mambo yamekuwa magumu. Sote tunahitaji jambo hili. Tusiwe ni Waislamu wa Ramadhani kwa Ramadhani, tusiwe ni Waislamu wa Ijumaa kwa Ijumaa. Ni aibu ikiwa ndani ya mji wa Mombasa na kwingineko, ndani ya sehemu kama hii Masjid Musa, umezungukwa msikiti huu na Waislamu takriban 90%. Maal asaf, ndio uangalie sala za asubuhi. Aina haula, aina dhahabu, malu ila naum, wameenda wapi? Wako wapi? Wamemili katika usingizi. Licha ya sunna, licha ya wakati tu wako wa faragha au huna jambo ukawa ni mwenye kumwelekea Allah, basi hata wakati wa faradhi, hata wakati uliowajibishwa kumwelekea Allah bado unampa mgongo. Ila aina nadhhab, wapi tunaelekea? Yaqulu Allah subhanahu wa ta'ala, waman yattaqillaha yaj'al lahu makhraja, na yule atakayemwogopa Allah subhanahu wa ta'ala basi atakuwa ni mwenye kupatiwa makhraj, njia zitafunguliwa kwake yeye, Anapokuwa kwa matatizo atakuta usahali, anapokuwa mambo kwake yamechanganyika, Allah subhanahu wa ta'ala atamsahilishia. Kila sehemu atapewa mpenyo wa kupita wa kusahiliwa mambo yake. Wayarzuquhu min haythu la yahtasib, na ataruzukiwa. Tusiwe na hofu ya riziki, tusiwe na hofu ya dunia, tusiwe na hofu ya mambo ya kipuzi, tukawacha mambo ya muhimu. Angalia asubuhi, tembea katika mabarabara ukija kusali, unakutana na mabarobaro wa Kiislamu, amevaa uniform yake vizuri, amejiweka vizuri, yupo tayari anasubiria basi limchukue skuli. Watu wanaswali msikitini. Vipi kijana, mbona watu wanaelekea kuswali, wewe uko barabarani? Ndio swali, nakwambia nimeshasali, nasubiria basi. Natamani umuulize ni wa kike au ni wa kiume wewe? Wanaoswali majumbani ni wanawake. Kipi kimekupelekea wewe kuswali nyumbani? Umeinuka saa ngapi mwanzo mpaka ifikie wakati wa swala wewe uko barabarani tayari, ushaoga, ushavaa, unajiandaa, unasubiria basi? Je, tunawafunza watoto wetu kurudi kwa Allah subhanahu wa ta'ala, au ni hofu zimetujaza kidunia kuwa pengine hatupata kazi nzuri, mwalimu atamchapa? Wallahi hawakai sawa adhabu ya mwalimu ya asubuhi na adhabu ambayo kwamba atakayekwenda kutana nayo motoni mwanao, abadan haiwi sawa. Wapi tunawaelekeza watoto wetu? Kisha cha ajabu unakuta hiyo skuli inayokuja kumchukua ni skuli inayojinasibisha na Uislamu, kadha wa kadha Muslim Academy, kadha wa kadha Muslim sijui nini. Wanawalazimisha watoto sijui saa 12 au saa 11 tayari wawe barabarani au wawe mashuleni. Arun alaina, ni aibu juu yetu. Ikhwani fillah, tukumbuke kuwa Allah subhanahu wa ta'ala yuko tayari tunapomlekea kutupokea, yupo tayari tunapoelekea kwake yeye kutuchukua na kukubali yote ambayo kwamba ametangulia. Yeyote yule asikate tamaa. Qul ya ibadiya alladhina asrafu ala anfusihim la taqnatu min rahmatillah, waambie ewe Muhammad, qul, sema, ya ibadiya alladhina asrafu ala anfusihim, enyi ambao kwamba mmezidhulumu nafsi zenu, la taqnatu min rahmatillah, musikate tamaa na rehma Allah subhanahu wa ta'ala, rudini kwa Allah. Katika kurudi kwa Allah kuna mengi ya kuzungumzia. Licha kuogopa atakosa kazi baadaye, au kawa na hofu ambazo kwamba ni za kipuzi, au kawa na mambo kichwani kwako, sijui atachapwa, sijui kadha wa kadha. Lau sote tutasimama, shule iliyoko Mombasa au Kenya kwa ujumla, tukasimama kama wazazi, wallahi walimu wanafunzi hatuko tayari waingie hata saa moja, hawataingia saa moja, hawataingia saa moja. Kapatikana muwafaka baina walimu na wazazi. Hamutaki basi si lazima. Wao wanasubiri mishahara kwetu sisi, ili shule iendelee ni sisi, ili wajenge ni sisi, ili wasomeshe ni sisi, lakini bado nadhalilika, bado tunakuwa wanyonge. Ikhwani fillah, turudini kwa Allah subhanahu wa ta'ala. Kuna mingi ambayo kwamba tutayapata, hofu zitatuondoka, mabalaa yatapotea. Allah subhanahu wa ta'ala anaeleza Nuh kuhusiana Nuh, anawaambia kaumu yake, faqultu astaghfiru rabbakum innahu kana ghaffara yursilu as-samaa alaykum midrara wa yumdidukum bi amwalin wa banin wa yaj'al lakum jannatin wa yaj'al lakum anhara ma lakum la tarjuna lillahi waqara. Naomba ikiwa kuna nafasi mbele sogea, ili wengine wapate nafasi kule. Mtu asikate mabega ya Uislamu, ni makosa, ni makosa. Kama umechelewa umekosa nafasi, subiria huko huko. Naam, ma lakum la tarjuna lillahi waqara, mna nini? Mbona hamumpi Allah subhanahu wa ta'ala heshima? Mbona hamumheshimu Allah subhanahu wa ta'ala? Hivi kweli ni sisi ambao kwamba tunayafanya mambo haya? Hatulazimishi, hujashikiwa kisu, hujashikiwa silaha. Tuangalie majumba yetu yanaenda vipi, tuangalie watoto wetu tunawapeleka vipi. Je, tunawaelekeza kwa Allah subhanahu wa ta'ala au tunaelekeza kwa dunia? Nuh anawaambia watu wake, mtakaporudi kwa Allah subhanahu wa ta'ala, faqultu astaghfiru rabbakum innahu kana ghaffara yursilu as-samaa alaykum midrara atawaleteni mvua yenye manufaa na kuendelea. Wayumdidkum biamwalin wa banin, kisha hiyo hofu mnakuwa nayo, sijui hatakuwa na kazi nzuri, hatopata pesa akikosa kazi, hatakuwa kadha. Allah anasema katika Qur'ani kupitia ulimi wa Nabiiullah Nuh, akaihadithia vile vile katika Qur'ani akasema, yursilu samaa alaykum midrara wa yumdidukum biamwalin wa banin, basi atawafungulieni na kuwanyosheeni katika mali na watoto. Wayaj'al lakum jannatin wa yaj'al lakum anhara, kisha juu ya hayo yote atawapeni mito na vile vile pepo. Ma lakum la tarjuna lillahi waqara, mbona nini, mbona hamumpi Allah subhanahu wa ta'ala heshima? Heshima ni kuelekea kwake, fi sarra wadharra, wakati wa furaha, wakati wa huzuni. Rudi kwa Allah subhanahu wa ta'ala, lekea kwa Mola wako, ndipo mambo yatafunguka. Kuelekea kwa Allah, hata kama una jambo lako zito sampuli gani, hata kama una jambo lako haliwezekani, kwa Allah subhanahu wa ta'ala hakuna kitu ambacho kwamba hakiwezekani. Fahadha Zakaria alayhi salatu wassalam. Tumwangalie Nabiiullah Zakaria kwetu sisi, mimi na wewe. Je, hili jambo aliloliomba yeye linawezekana? Kwetu sisi haliwezekani. Kaf ha ya ain sad, dhikru rahmati rabbika abdahu Zakaria idh nada rabbahu nidaan khafiya qala rabbi inni wahana al'azmu minni washta'ala ar-ra'su shayba wa lam akun bidu'aika rabbi shaqiya wa inni khiftu al-mawaliya min wara'i wa kanat imra'ati 'aqira. Sikiza Nabiiullah Zakaria anamwambia nini mola wake? Dhikru rahmati rabbika abdahu Zakaria, utajo rehma ya Mola wako na ukumbusho wa Mola wako juu ya rehma yake kwa mja wake Zakaria. Nabiiullah Zakaria ananyanyua mikono, naomba, ya Rabbi, nimeshakuwa mtu mzima, nywele zimejaa hivi. Anaizungumza hali yake, na mke wangu mimi ni tasa. Ikhwani fillah, tasa ni mwanamke ambaye kwamba mayai yake hayafanyi kazi, yani hakuna asilimia ya yeye kujifungua. Ikipatikana hata 10%, huyu sio tasa. Tasa ni yule ambaye kwamba hajifungui, aqima au aqim, ambaye kwamba hapati mtoto. Ananyanyua mikono yake na kuelekea kwa Mola wake, ya Rabbi, mjalie tasa awe ni mwenye kujifungua. Allah subhanahu wa ta'ala anamjibu pale pale Zakaria alipoomba, fanadathu almalaikatu wa huwa qaimun yusalli fil mihrab. Katika aya nyingine anaambiwa, ya Zakaria inna nubashiruka bighulamin ismuhu Yahya, ewe Zakaria, tunakupa bishara wewe, tunakupatia bishara Zakaria juu ya mtoto kujifungua na mtoto tumempa na jina. Rehma kutoka kwa Allah subhanahu wa ta'ala, amemlekea Mola wake, ambalo kwamba mimi na wewe haliwezekani tasa kujifungua. Akijifungua ni jambo ambalo kwamba kwetu sisi haliwezekani, lakini kwa Allah subhanahu wa ta'ala linawezekana. Allah subhanahu wa ta'ala akamteremshia rehma hii, akampatia bishara Zakaria, kama vile mimi na wewe tutashangaa. Nabii wa Allah anauliza, anna yakunu li ghulam, vipi nitakuwa na mimi mtoto? Vipi tasa tajifungua? Wa mraati aqira, na mke wangu mimi ni tasa. Kadhalika Allahu yaf'alu ma yasha. Allah anamjibu, Allah anafanya lile analolitaka, vile anavyotaka, kaifa shaa mata shaa, vile anavyotaka na wakati wote anapotaka. Ni wewe tu kumlekea Mola wako, ni wewe kumfundisha mwanao mlekee Allah subhanahu wa ta'ala. Takuwa kila zito ndani ya nyumba litakuwa sahali, kila lililokuwa gumu litakuwa na wepesi, kila ambalo kwamba unaona haliwezekani litawezekana. Ewe uliyekutwa na mtihani, ewe ambaye kwamba na matatizo, ewe unaelia na umaskini, ewe unaelia na sampuli yoyote ya hali, rudi kwa Allah subhanahu wa ta'ala, rudi kwa Allah tabaraka wa ta'ala. Allah subhanahu wa ta'ala atakuwa ni mwenye kukusahilishia mambo yako. Tuwe ni wenye kurudi kwa Allah, tusiwe ni waja wa Ijumaa mpaka Ijumaa, tusiwe ni waja wa matukio.
Tusiwe Waislamu tunakutana mazishini na harusini, tusiwe Waislamu kwenye kula ndo tunakuwa wingi, kwenye ibada tunakuwa wachache. Jiangalie nafsi yako, jiulize nafsi yako, licha ya uwajibu ambayo kwamba ni lazima, hizi za sunna uko wapi wewe? Ni mara ngapi, sifananishi, lakini nakupa kama mfano, ni mara ngapi unashika simu na mara ngapi unasoma Qur'ani? Wingi tunalia au tukiambiwa maneno kama haya tuna visababu chungu nzima. Leo simu ziko kwenye nini, misahafu iko kwenye simu, sio lazima tushike misahafu. Sawa, wewe unaijua nafsi yako, hiyo msahafu unaweka kwenye simu, Qur'ani unaiweka kwenye simu, ni lini mwisho kuifungua? Ni lini mwisho kusoma Qur'ani? Ni lini mwisho umekaa ukakusudia kabisa, mimi naleta adhkari za sabah na masaa, mimi niko hapa kumtaja Mola wangu? Unaona mambo yanaenda sawa, huna gonjwa, nyumbani unakula, umekodisha au na nyumba yako, basi wewe mambo yako yanaenda sawa. Falamma nasu ma dhukiru bih fatahna alaihim abwaba kulli shay. Waambie ewe Muhammad, waliposahau umma uliopita yale ambayo kwamba tuliwakumbusha au yale tuliyowaletea, wakasahau na wakamsahau Mola wao. Nasu ma dhukiru bih fatahna alaihim abwaba kulli shay, tukawafungulia milango ya kila kitu, mali zikaingia kulia na kushoto, hisabu zikaenda vizuri, wakajenga majumba. Hatta idha, mpaka pale ambapo kwamba wao wamesahau yale yaliyokumbushwa, mpaka pale ambapo kwamba sasa wamekutwa na ghafla. Akhadhnahum baghtatan, tuliwachukua ghafla. Ghafla mwanadamu utachukuliwa, ghafla utaondoka, hesabu zako zote zitakuwa katika kitabu chako. Ulisahau, basi tutakukumbusha. Ulisahau, basi tutakuweka sawa. Aqulu ma tasma'un wa astaghfirullah li wa lakum fastaghfiruhu innahu huwal ghafurur rahim wal barrul karim. Alhamdulillah hamdan kathiran tayyiban mubarakan fihi kama yuhibbu rabbuna wa yarda, wa ashhadu an la ilaha illa Allah wahdahu la sharika lah, wa ashhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluhu sallallahu alayhi wa ala alihi wa sahbihi wa sallam. Amma ba'd, ikhwani wa ahibati fillah, ahbabi, enyi vipenzi vyangu, ndugu zangu, wazee wangu, lazima tukumbuke kuwa kurudi kwa Allah subhanahu wa ta'ala ni sha'nu salihin, ni jambo la wema, ni jambo ambalo kwamba sio kila mmoja anaweza, ni kumwomba Allah subhanahu wa ta'ala tawfik. Ukijiona uko mbali na Mola wako, rudi kwa Allah subhanahu wa ta'ala, muombe tawfik. Wasta'inu bis-sabri was-salah wa innaha lakabiratun illa 'ala al-khashi'in. Wajue kuwa kuswali na kusubiri, kuswali kurudi kwa Allah subhanahu wa ta'ala ni kukubwa, ni kugumu, isipokuwa kwa wale wacha Mungu. Walladhina idha fa'alu fahishatan au dhalamu anfusahum dhakaru Allah. Allah anazungumzia sifa za watu wema. Ni kina nani watu wema? Ni wale ambao kwamba idha fa'alu fahishatan au dhalamu anfusahum, wanapofanya makosa au kudhulumu nafsi zao, dhakaru Allah, wakawa ni wenye kumtaja Allah subhanahu wa ta'ala, wakawa ni wenye kurudi kwa Allah subhanahu wa ta'ala. Hii ni sifa ya wema. Mtume sallallahu alaihi wasallam anaswali usiku mpaka miguu inavimba, anaulizwa kwa nini? Anasema afala uhibbu an akuna abdan shakura, je, nisipende mimi ni kuwa ni mja wa kutoa shukrani? Kurudi kwa Allah subhanahu wa ta'ala, rudini kwa Allah subhanahu wa ta'ala, turudi kwa ujumla wetu kwa Allah tabaraka wa ta'ala. Waman ya'mal su'an au yadhlim nafsahu thumma yastaghfir llah yajid llaha ghafuran rahima. Allah anasema na yule mwenye kutenda ovu au akadhulumu nafsi yake kisha akageuka kwa Mola wake akamlekea Allah subhanahu wa ta'ala, atamkuta Allah ni mwenye kumpokea, atamkuta Allah ni mwenye kusamehe, ni mwingi wa kusamehe. Unasubiri nini? Unasubiri tupigiwe simu?
Unasubiri tuambiwe fulani ameondoka, unasubiria wakati ambao kwamba sasa hapatakuwa tena na kurudi kwa Allah subhanahu wa ta'ala. Kullu nafsin dha'iqatul maut thumma ilayna turja'un, kisha utarudi kwa nguvu. Hutaki kurudi saizi, utarudi basi kwa nguvu. Hutaki kurudi kwa hiari yako, utarudi kwa lazima. Qul innal mauta alladhi tafirruna minhu fa innahu mulaqikum thumma turadduna ila alimi alghaibi wash-shahada. Sema ewe Muhammad, hayo mauti mnayoyakimbia basi yatakukuteni, yatakukuteni, kisha mutarudishwa kwa mwenye kujua ghaibu, yaliyofichikana na yaliyokuwa wazi. Umekataa kurudi kwa khiari, utarudi kwa lazima. Rudi kwa Allah subhanahu wa ta'ala, utakutana na ladha ambayo kwamba dunia haina ladha hiyo. Utakutana na mambo ambayo kwamba dunia haina mambo hayo. Ladha ya kurudi mja kwa Mola wake, atakutana na maajabu, atakutana na miujiza, atakutana na mambo makubwa, hata kama hutayaona ukiwa hai, huenda ukaona mwisho wa uhai wako, au huenda ukayaona baada ya uhai wako. Asiya binti Muzahim, mraatu Firaun, mke wa Firaun, aliyekuwa ndani ya mtu ambaye kwamba anajiona, anajisikia mutakabir anid, aliyepita katika ardhi hii, Firaun alayhi la'natullah. Huyu bwana alikuwa anajiita Mungu, anajiita kuwa yeye ndiye ambaye kwamba ameumba na yeye ndiye kuabudiwa. Mkewe ndani ya nyumba anaikataa habari hiyo na kumwamini Nabiullahi Musa. Baada ya Firaun kupata habari, akakusanya genge lake na kuwashauri, wakamwambia muue, muue na muondoshe. Fasammara yadaiha wa rijlaiha, akamdunga, akamchukua mkewe na kumdunga misumari katika mikono yake na miguu yake, akamkutanisha katika migogo, gogo upande huu na gogo upande huu, akadunga mikono yake na misumari, akadunga miguu yake na misumari. Thumma wadaaha tahta ash-shams fi sahara, akamweka chini ya jua katika jangwa desert, kisha akaweka jiwe kubwa katika kifua chake. Mwanamke licha kuwa ni mwanamume, ni mwanamke, maumbile yake ni dhaifu, kisha anakutana na mambo ambayo kwamba mwanamume hawezi kusimama kukutana na mambo kama haya. Anamweka katika jua, anamweka, inapita siku ya kwanza biduni sharabin wala ma, biduni sharabin wala taam, bila kinywaji wala chakula. Inapita siku ya kwanza, anarudi anamuuliza, atarjiina an dinik, je, utarudi kutokamana, utaacha dini yako, utakuja kuniabudu? Qalat la, anasema la. Anarudi anaambiwa sipewe chochote. Siku ya pili, ya tatu, mwanamke yuko chini ya jua, jiwe juu ya kifua, jua linampiga katika jangwa. Anasema la, siwezi kumpatia Mola wangu mgongo, na mwelekea Allah subhanahu wa ta'ala. If'al ma shaa, fanya utakachokitaka, lakini namwelekea Mola wangu, katu sitogeuka na kumpa mgongo. Wakati tunaruhusika, mtu unapokuwa muftar, unaruhusika kudanganya ukasema sawa na kuamini, lakini kifuani kwako ukawe na yakini kuwa kuabudiwa ni Allah. Lakini mwanamke anasema la, hasha wakalla, siwezi kumpatia mgongo Mola wangu. Amepewa ruhusa, lakini bado amesimama. Wewe umewajibishwa kusali, bado unalala. Uko wapi wewe? Mwanamke wa Kiislamu, mwanamume wa Kiislamu, uko wapi wewe na sifa kama hizi, sifa za kuelekea Allah na kumwelekea Allah subhanahu wa ta'ala? Firaun siku ya tatu anatoa adhabu zaidi, vuteni migogo ambayo kwamba au mbao mlizomdunga msumari zikawa zinavutwa, mikono iko kwenye misumari inachanika na misumari ile, miguu inachanika, anavuta mwili wake na ile liko kwenye kifua chake. Faqalat bisautin hazina, akasema mwanamke huyu kwa sauti ya huzuni, akiangalia mbinguni na kumnadi Mola wake, akasema rabbi ibni li indaka baitan fil janna, ewe Mola wangu nijengee nyumba peponi, wanajini min firauna wa amali, na niokoe mimi kutokamana na Firauni na vitendo vyake, wanajini min alqaumi dhalimin, Na niokoe kutokamana na kaumu ambayo kwamba imepotea, kaumu iliyokuwa katika dhulma, kaumu ambayo kwamba ni madhalimu. Mwanamke haangalii sijui huyu ni nani yangu, huyu ni kadha wa kadha, au huyu ana nguvu. Anasema la, anamlekea Mola wake kwenye shida, anamwambia ya Rab, naelekea kwako wewe, nijengee peponi nyumba na niepushe kutokamana na huyu dhalim, niepushe kutokamana na Firaun. Wako wapi wanawake hawa? Wako wapi viumbe hawa leo hii? Katika furaha tu humkumbuki Mola wako. Mwanamke anamnadi Mola wake, Allah subhanahu wa ta'ala anatuma malaika wanamfinika kutokamana na jua, wanamfinika kwa mbawa, anafinikwa na mbawa, kisha anafunguliwa akaona sehemu yake ya peponi, sehemu makazi yake ya peponi. Thumma faqabadaha Allah subhanahu wa ta'ala ruhaha, faqabada Allah ruhaha, Allah subhanahu wa ta'ala akawa ni mwenye kuichukua roho yake. Ameona utamu wa kumwelekea Allah subhanahu wa ta'ala, akawa anacheka Firauni na wengine wanamshangaa, yeye adhabu yote hii anatabasamu, lakini ameikuta ladha ya kumwelekea Allah subhanahu wa ta'ala mwisho wa uhai wake, anaiona ladha ile, anatabasamu, maumivu yote yanakata katika mwili. Kumwelekea Allah subhanahu wa ta'ala kuna miujiza, kumwelekea Allah subhanahu wa ta'ala kuna kufungukiwa, hata ukabakia katika shida. Wallah, hata ukabakia katika shida, weka yakini kuwa Allah ameniandalia mbeleni, ima hapa duniani au kesho akhira, ambaye kwamba siwezi hata kuyafikiria. Hata nikisema nifikirie ameandalia nini, nitakutana na zaidi ya yale ambayo kwamba nimefikiria. Turudini kwa Allah subhanahu wa ta'ala. Tunasubiria nini? Unangoja nini? Mauti saizi kila mmoja anakufa kwa ghafla. Nasema na nasema tena, ipo siku simu itapigwa, ipo siku watu watapeana habari, watu watakumbatiana wakilia. Atakayezungumzwa katika simu ile ni mimi au ni wewe? Unasubiria nini? Bado unakimbilia kukusanya amwaluna lidhawil mirathi najma'uha, hizi mali ni za wenye kurithi ndio tunaokusanyia. Unasubiria nini? Umeshafika 50, umeshafika 40, umefika 60. Basi waambie wanao, hapa nilipokusanyia ndio uwezo wangu, niacheni na mimi nitafute fungu langu kwa Mola wangu. Wema wanarudi kwa Mola wao. Sab'atun yudhilluhum Allah fi dhillihi yawma la dhilla illa dhilluh, watu saba ambao kwamba watakaopewa kivuli cha Allah subhanahu wa ta'ala siku ya Kiyama. Watu saba, wa rajulun dhakara Allah khaliyan fafadat aynah, na mtu ambaye kwamba amemtaja Mola wake akiwa peke yake mpaka macho yake akawa ni yenye kutoa machozi, amemwelekea Mola wake akiwa peke yake. Wa rajulun muallaqun bil masajid wa shabun nashaa fi ibadati llah, na barobaro aliyekulia katika kumwabudu Allah subhanahu wa ta'ala na kuelekea kwa Allah tabaraka wa ta'ala. Ewe barobaro, usighurike na nguvu zako na umri wako. Wameondoka kabla yako na wataondoka baada yako, waliokuwa chini yako kiumri au umri wako. Na ewe uliyefika katika utu uzima, ewe uliyefika katika utu uzima, hebu angalia na nyuma, waambie wanao, hapa sasa ni nyinyi kuniangalia mimi, sio uvivu, lakini nani, dunia inaenda mbio, umri umesogea sana, hebu nisaidieni na mimi kumwelekea Allah subhanahu wa ta'ala, kuweni usaidizi wangu. Vipi watoto hawa watakuwa usaidizi wako ambao kwamba wewe hukuwalea hivi? Vipi watakulea wewe utu uzimani kumwelekea Allah, hali ya kuwa wewe utotoni mwao ukuwafundisha kumwelekea Allah? Umewafundisha asubuhi ni kwenda shule, ukirudi hakuna ibada, hatuulizani. Mzazi anaingia analala, hamuulizi mwanawe amesali wala watoto wake wala wake zake. أقول ما تسمعون وأستغفر الله لي ولكم فاستغفروه إنه هو الغفور الرحيم والبر الكريم. اللهم اغفر للمؤمنين والمؤمنات والمسلمين والمسلمات الأحياء منهم والأموات إنك قريب مجيب الدعوات. اللهم أعز الإسلام والمسلمين وأذل الشرك المشركين ودمر أعداءك أعداء الدين برحمتك أرحم الراحمين. صلى الله على محمد وعلى آله وصحبه وسلم، والحمد لله رب العالمين.